Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ni upambanuzi fi fasli lwudhui, faslun fi asli lwudhu, upambanuzi katika asili ya udhu. Kwanza tupate kujua udhu. Neno wudhu kilugha limechukuliwa neno hili katika neno wadaa kwa wale wenye kufuatia Kiarabu, bimaana mng'ao au alhusnu, uzuri wa nadhafa na usafi. Neno udhu Kiarabu lina maana ya usafi, uzuri na mng'ao. Husemwa udhuu bimaana mng'ao, bidhammi lwawi kwa wale wanaofuata, kwa kule kuwekwa dhamma wau ile udhuu. Na vile vile waweza ukasema wadhuu kwa kutiwa fatha wau, kwa yote mawili hutamkwa. Basi fayutlaku ala almai alladhi yutawaddau bihi, hutamkwa pia kwa yale maji ambao hupatiwa udhu kwamba yakaitwa wadhuu. Wa amma fi shar'i, ama katika sheria sasa, sheria ndani ya Uislamu katika upande wa fiqhi wanasema wanazuoni, alwudhuu huwa istimalu ma'in tahur, ni kutumia maji yaliyokuwa safi, fi a'dha'in makhsusa, katika kuosha viungo makhsusi, yani sio viungo vyote, viko viungo maalum, ala sifatin makhsusa, lakini pia kwa sifa makhsusi, bimaana sio kwa maana kule kuosha waoshaosha tu, kuna utaratibu wa kule kuosha biniyati la ibada, lakini pia kuwe na nia ya ibada, kwa sababu waweza ukaosha lakini ikawa ni ada, ni kawaida tu, waosha ili upate kufanya usafi wa kupumzika, kulala na kupendeza, lakini hili litakuwa na nia ya ibada. Na asili ya usheria wake, yani aslu mashru'iyatihi, asili ya usheria wake, ma talautahu a'la, ni ile aya uliyoisoma hapo juu ambayo tulizungumza katika darasa ya jana, nayo ni qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salati, mkisimama kwenye kusali, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu. Na katika hadithi ni kauli yake Mtume alayhi afdalu salatu wassalam, hadithi ambayo pia tuliisoma katika darasa la jana, la imana, hapana imani, liman la salata lah, kwa yule ambaye hana swala, wala salata, wala hapana swala, liman la wudhua lahu, kwa yule ambaye hana udhu. Hivyo sala haipatikani ila nafi aljinsi, inafuta kabisa uwezekano wa kuwepo swala kwa yule mtu ambaye hana udhu. Hivyo kiswali bila udhu, basi umeinama na kuinuka na kurukuu pasina kupata chochote kile, yani hakuna malipo katika hilo, bali utaingia kwenye madhambi kwa sababu utakuwa na swali bila kuwa tahara, bila kupata udhu. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka darasa ifuatayo, wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.